Tamke rasmi kwamba nyumba hii sasa imefunguliwa rasmi na tayari wananchi waishi ndani yake.
Akizungumza katika uzinduzi wa nyumba mpya za kisasa Kwahani, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatarajia kujenga miji 14 mipya kwa ajili ya kuimarisha mji wa Zanzibar. Aidha, Dr. Shein amewasisitiza wananchi wa Kwahani kutohadaika na watu watakaowarubuni na kupelekea kuzikodisha nyumba hizo.
Itatupa nafasi ya kujenga zaidi Unguja na Pemba kwa majengo. Na mimi nataka nimkariri tena marehemu Mzee Karume, na leo namkariri kwa mara ya 4. Sasa mkitaka kuendelea kujenga nchi yenu, jengeni majengo ya kisasa. Mkijenga majengo ya kisasa, nchi itapanuka na mtapata maendeleo. Ndivyo na sisi tunafanya hivyo. Kila pahala, mjini na mashamba, skuli na hospitali. Tumeacha kujenga skuli za chini, tunajenga sasa ghorofa kwa sababu ya udogo wa ardhi yetu. Na hospitali ya wilaya na mikoa tunajenga ya ghorofa vile vile. Yote tutaijenga miji 14 mipya Unguja. Mungu akipenda, kwa majengo kama haya, na tukipata uwezo mkubwa wa serikali awamu ya 8 na baadaye yatazidi urefu wa majengo haya. Tutaanza kujenga mji wa Mkokotoni, tutafuata na mji wa Chwaka, tutafuata mji wa Chumbuni, pamoja na mji wetu unaounganisha na Kwahani, eneo lote kule Miembeni, Mlandege, Kisimajongoo, Msufini mpaka mwisho kule. Hiyo ng'ambo ya zamani itakuwa haipo tena.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Balozi Mohamed Ramia amesema serikali ya awamu ya 7 imeingia katika historia ya rais wa awamu ya kwanza kwa kuendeleza kuimarisha makazi ya watu.
Serikali ya awamu ya saba ikasema hata si kweli, bado tutakwenda na ile azma ya marehemu Karume ya kwanza Kwahani. Serikali ya awamu ya saba ndiyo iliyoichukua ikasema sasa twende moja kwa moja Kwahani. Kwa hivyo serikali ya awamu ya saba inaingia katika historia ya kwamba nyumba ambazo marehemu mwenyewe alitaka zianze kujengwa hapa, wao awamu ya saba ndiyo wamefanya kazi hiyo. Nani atabisha kwamba Kwahani haing'ari? Kwahani inang'ara na itaendelea kung'ara.
Akitoa maelezo ya kitaalam, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Khamis Musa Omar amesema eneo la ujenzi huo unatarajia kugharimu shilingi bilioni 20 hadi kumalizika kwake na lina zaidi ya kilomita 5,000 za mraba.
Tarajiwa kugharimu jumla shilingi bilioni 20. Hadi sasa tumeshatumia shilingi bilioni 10.6, ikiwemo kodi ya ongezeko la thamani yani VAT. Azma ya serikali ni kuendelea na ujenzi huu katika eneo hili la Kwahani na eneo moja katika wilaya Chake Chake Pemba kwa kuanzia.
Akisoma risala kwa niaba ya wananchi wa Kwahani waliojengewa nyumba hizo, mmoja wa wananchi Amina Hassan amesema ujenzi huo utawafanya wakazi wa eneo hilo kuendeleza shughuli za kimaendeleo bila ya hofu kutokana na kupata makazi bora. Ujenzi huo ulioanza Oktoba 2 mwaka 2019 unasimamiwa na kampuni ya ST Construction. Hadija Maulidi, ZCTV Habari.